Mchezo kati ya South Africa dhidi ya Cape Verde kwenye mashindano ya AFCON umetamatika na South Africa wanafuzu hatua nyingine, wanafuzu hatua ya nusu fainali. Hivyo South Africa wao watakutana na Nigeria. Hii itakuwa ni bonge moja la game. Hii ni South Africa versus West Africa. Hivyo mashabiki wa mpira barani Afrika na duniani kote wajiandae kuona mtanange ambao utakuwa wa aina yake. Mechi ya Cape Verde dhidi ya South Africa ulimalizika ndani ya dakika 90 kwa matokeo kuwa bila kwa bila, hivyo wakacheza dakika 30 za nyongeza ili mshindi aweze kupatikana, na hapo pia mshindi hakupatikana. Mchezo huo ulisogea mpaka hatua za matuta, yani penalty kick, na Cape Verde hawakupata penalti 4 katika penalti 5 walizopiga. South Africa wao walipata penalti 2 katika penalti 4 walizopiga na wakapoteza penalti 2. Penalti 4 za Cape Verde zimepotezwa na mchezaji Bebe, William Semedo, Lawless Duarte, Brian Silva alipata penalti na akaweza kushinda. Hiyo ilikuwa ni penalti ya 4. Patrick Andrea naye akaenda akakosa penalti ya 5. Penalti ya kwanza ya South Africa ilipigwa na mchezaji Mokoena na akapata. Penalti ya pili ilipigwa na Lepasa akakosa. Penalti ya tatu ilipigwa na Modiba akakosa. Penalti ya 4 ilipigwa na Mvala akapata. Hivyo South Africa kwao ni shangwe, kwa Cape Verde ni kilio cha aina yake. Japokuwa kwenye mashindano haya ya AFCON mwaka huu wameweza kuonyesha mengi, huku mashabiki wengi barani Afrika wakishangazwa na kiwango cha Cape Verde ambacho wamekionyesha tangu mashindano haya yameanza. Cape Verde ni moja kati ya timu ambayo watu wengi hawakudhani kama inaweza kufika hata hatua ya 16 bora, lakini waliweza kufika mpaka hatua ya robo finali na hivyo tena wametolewa na South Africa. Kwa hiyo South Africa wao watakutana na Nigeria. Yani hapa Percy Tau atakutana na Victor Osimhen, Iwobi atakutana na kina Mvala. Itakuwa ni bonge moja la game. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka PMTV.